Rafiki yangu, mbona huyo bwana afiki jamani? Kwani vipi? Shemeji kaingia mitini? Hao watu tutawaambiaje? Maanake harusi hii ndo harusi ambayo imekaa tukimsubiri bwana harusi kwa muda mrefu sasa. Kuna nini kinaendelea? Mbona kama sielewi, yani kizungumkuti. Eh? Eti maanake nakuona bibi harusi kutoka kuingia, kutoka kuingia. Tuwaambie nini hawa watu? Maanake wenyewe washachoka. Ndoa gani hiyo ndugu yangu? Ama mwenyewe uliamua kuja kufunga ndoa hujashauriana na bwana? Eh? Manake kama ungekuwa mmeshauriana mkakaa mkaongea, shoga yangu, haya mambo sasa hivi ungekuta tushayamaliza. Vipi tena? Mbona ulisema uliongea naye kila kitu? Tumekuja kupata aibu mama, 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 mama. Siamini hii aibu ambayo tunaenda kubeba. Siamini hata kidogo. Ha, walai tena. Hii ni hali ya si Ruki, badala uje unitie moyo rafiki yangu, lakini wewe ndo wa kwanza kweli kuja kunifanya mimi nikavunjika moyo. Unajua ni kwa kiasi gani nimemsubiri Bwana Lee hapa? Tulikubaliana na nilimpa masharti yangu. Sasa sijui ni nini kinaendelea. Hawa watu sijui nitawaambia nini na watakavyonisema, Mungu wangu, sijui. Naomba huyu bwana kweli atokee, maana asipotokea sijui Cindy nitaenda kuuficha wapi uso wangu. Ruki, huyu mwanaume mpaka sasa hivi anajua mimba ni ya kwake. Hatujaenda kupima sehemu yoyote. Najua anamhitaji mtoto. Hawezi yani kukaa tu nyumbani bila kuja hapa eti ampoteze mtoto wake. Ni kitu ambacho alikuwa amekiomba kwa muda mrefu. Ruki rafiki yangu, nisaidie kuhamasisha watu wasiondoke, kwa sababu nitapata. Oh, shoga yangu, ushakuja kunitia aibu hapa. Naenda kusimama kama nani? Naenda kuambia nini hao watu? Unaona kama watu watanielewa kweli? Si wataona jamani, hapa lazima kuna tatizo. Yani washaanza kuliona tatizo, na unawajua watu wa mtaa huu, eh? Mwenyewe umetoa umechukua zako vipesa kwenye vikoba huko, umekuja kurindimisha ndoa, kumbe hata bwana una. Ndugu yangu, tumuunde hata bwana bandia. Nakwambia tena, bora hata yule kizee angekubali na angefunga ndoa na wewe vizuri. Rafiki yangu, kuwabebesha watu mimba ambazo sio za kwao, unakuwa bado hujamshikilia huyo mwanaume vizuri. Angalia sasa mambo yanayoenda kutukuta. Aibu, aibu rafiki yangu. Nasimama nawaambia nini? Wasiondoke, huyo bwana yuko wapi? Kwani ukimpigia simu anasemaje? Manake mi sielewi, yani nashindwa kuelewa kabisa. Nabaki nimekwama rafiki yangu. Siku ya ndoa mwanaume hajatokea. He, laana. Labda ningemsikiliza mama yangu, haya yote yasingenitokea. Ruki, tafadhali naomba ukawaambia hao wageni waendelee kusubiri. Nikimpigia simu yangu wala hata haishiki. Sijui yuko wapi huyu Lee, sijui ana matatizo gani, na nikitoka hapa atanitambua. Asipokuja hapa kanisani atanitambua, atakuwa amenidhalilisha, amenidhalilisha vya kutosha. Siwezi kukubali udhalilishaji mara mbili. Jamani, kwa nini ameamua kuyafanya haya? Ina maana huyu mtoto hampendi? Ina maana ama amegundua huyu mtoto sio wa kwake? Nani atakuwa amemwambia? Siwezi kukubali hilo. Au ni mama yangu? Unajua mama yangu amegoma, yaani kata kata kuja kwenye harusi. Sijui ana mpango gani. Mama anashindwa kunisapoti mimi hata kidogo jamani. Shoga yangu, mama yako mtu mzima yule, unamwingizaje kwenye mambo kama haya jamani? Hata mimi mwenyewe ningekuwa ndo mwanangu ananiambia hivi, katu abadani nisingekuja.
Adela, nataka nijue ni lini utakuja nyumbani kwako, kwa sababu nikikwambia njoo tuweze kuja kukutana nyumbani, tuweze kukaa tukafurahi. Unajua kuna wakati mwingine nakuwa na mawazo. Unajua sisi watu wazima, mambo ya kuhangaika huku na kule tayari tumekusha acha. Kwa hiyo nakuwa na mawazo ya hapa, labda angekuwepo fulani, labda angekuwepo fulani. Sasa kwa nini hutaki kuja? Ama wewe bado una mambo yako ambayo bado hujamaliza? Niambie kama bado una mambo yako, kwa sababu pale nyumbani kuna kasichana yako kila wakati ni kujipitisha tu na miguu yake kama fagio la chelewa, ni kujipitisha tu pale, Kasija kakaondoka na mume wako. Unajua hawa wasichana wa siku hizi hawa wanapenda hata Watu ambao wanaona kwamba wanaweza kuwasaidia. Na mimi nimekaweka pale kama kafanya kazi. Kila nikikifukuza kitaki kuondoka, labda kakikuona wewe mama.
Gabriel mpenzi wangu, nilishang'atwa na nyoka. Niliishi na mwanaume, nikajua huyu ndo mume wangu ambaye ananipenda kwa dhati, na baadaye akaja akanitenda. Kama ningekuwa nimeachia hichi chumba, ina maana ningekuwa nalala nje sasa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuja tu kusalimia, maadamu umeshanikaribisha, nasalimia na kuondoka mpaka ufanye mambo yawe official bwana. Niwe mke halali halali kabisa. Sikatai kwamba unanitunza, lakini mimi nakuja naishi na wewe kama nani? Leo na kesho kutwa umenichoka ukanifukuza, naanzia wapi? Na wajua wanaume, mnapoanza tunaanza kwa furaha pamoja, lakini baadaye huwa mnabadilika na kuanza kuishi kama vile hatuko tena kwenye mahusiano, na wala huwa hamtuambii kwamba huu ni muda wa kuondoka. Adela, nitaishi wapi? Mimi mwenyewe ndo baba ndo mama mwenzangu, labda unihakikishie.
Ina maana Adela, unachoogopa ni kwamba Gabrieli mimi naweza nikakusaliti wewe, na huo uzuri uliokuwa nao naweza nikakusaliti. Mtoto meupe, ukishika glasi ya maji ukapiga kata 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 kata, yaani naona namna hapo kwenye koromeo yanavyomezeka. Kweli naweza nikakusaliti eh? Sasa hivi mimi nimefika ni umri wa mtu mzima, umri ambao tunahitaji tupumzike tukiwa na watoto wazuri kama wewe Adela. Hebu wacha woga, pale ni nyumbani kwako, muda na wakati wowote unaweza ukaamua ukaingia na ukaamua ukaleta mtu yoyote unayemtaka wewe. Adela, mimi nimekupenda, nimekupenda kabisa. Na mimi mtu mzima nikikupenda simaanishi kama ni hawa vijana. Mimi ni mtu mzima, naongea kutoka moyoni na naongea kwa hisia kabisa nzuri. Umenielewa eh?
Na kuelewa, lakini hayo ni maneno matupu, yanaweza kubadilika. Siku imetokea umenifukuza, Haya maneno yatakuwa yamebadilika. Upendo uliokuwa nao utakuwa umepotea, na upendo huwa haudumu kwa muda mrefu. Nadhani unanielewa. Sikiliza nikwambie Gabriel, mimi nitakuwa nakuja nyumbani kwako kama nilivyokuambia, na siku ukiamua kuyabeba haya mambo na kuyapeleka official, basi mimi nitakuwa ni mke wako halali. Najua kabisa hapa huwezi kunifukuza. Kwa sababu mwenzangu, leo uko ndani unaishi na mtu, kesho haupo tena, unatanga na njia. Maisha gani hayo? Mi mtoto wa kike eh? Na mimi nina familia ambayo inanitegemea kama nilivyokuambia. Sio kwamba sijakupenda, nimekupenda tena, nimekupenda kutoka moyoni, lakini lazima niwe mwangalifu eh? Unajua tena bro, yani huwezi amini kilichotokea. Unajua ni nani ambaye anatuzunguka na kuuza idea zetu za biashara kila wakati? Ni Miraji. Nimechunguza, nimeenda kwa yule mwekezaji mkubwa, nimempatia ofa katika kampuni kwamba tutampunguzia percentage fulani na asiondoke. Amenieleza kila kitu, na hiyo kampuni ambayo wanaiba idea zetu ni kampuni pia ambayo Miraji anafanya nayo kazi part time. Sijui sasa ni kampuni ya rafiki yake ama ni nini, lakini yeye ndo ambaye anauza idea zetu. Tunakaa naye, tunapanga project, tunaona kama vile tumefunga kwa siri, lakini kumbe mwenzetu anaenda anatusaliti, anauza ideas. Kaka yangu, ni wakati wa muda tu haujafika niweze kumwita na kumterminate.
Kweli dada yangu, watu wanabadilika. Huyu Miraji aliyekuwa anakaa kwa uchungu akiwa analia hapa na pale, leo hii ndo Miraji ambaye anatubadilikia. Unakumbuka Miraji alivyoingia katika hii kampuni akiwa anaomba kazi? Sis, hawa watu wana matatizo gani? Mbona wakisha shiba wanajidai kama vile ni watu ambao hawataki tena kuwa hapa? Kwa nini sisi watu tunaowaamini huwa ndo watu ambao wanatuvunja mioyo kuliko wale ambao hata hatujawaamini? Dada yangu, Miraji amenidisappoint sana. Sikujua mtu kama Miraji anaweza akafanya vitu vya namna hii. Hivi ni vitu vya kitoto.
Ni upuuzi, tena upuuzi mkubwa. Miraji ni wa kufanya mambo ya kipumbavu namna hii kweli kabisa? Haiwezekani.
Kaka yangu, sio kila tunayemwamini ni mzuri kwetu. Ndo kama hivi inavyotokea. Hata katika familia zetu wako pia wasaliti. Kwa hiyo sishangai kwa msaliti kama huyu ambaye hatuna undugu naye, tumemwajiri tu. Yawezekana alipatiwa dau kubwa, na unajua njaa zikizidi, tamaa nayo ikizidi, ndivyo inavyotokea. Lakini kaka yangu, maadamu nimeshamjua ni nani ambaye anatuzunguka, hilo halina shida. Nilisema tu ni wakati wa muda utafika. Niambie, Chantel anaendeleaje? Manake huku kwangu kakaangu, kama unavyojua, huyo anko wako nimempeleka kaolewa sasa hivi anko wako. Subiri tu kuitwa na washenga, mjomba uje upokee mahari. Hakuna kitu kingine kinachoendelea pale. Na sijui amempata
Ha? Ruthi ameolewa? Sis, huniambii mambo mengi kwa kweli kwa sasa hivi. Eh? Ruthi mwanafunzi ameolewa. Twende tukamtoa huyo mtoto huko kwa huyo mwanaume, kwa sababu anatakiwa asome. Mimi siko tayari sasa hivi kupokea mahari ya mtoto, na hao watu ni lazima waende mahakamani, kwa sababu siwezi kuruhusu jambo kama hilo. Anko wangu? Hapana, hajatimiza malengo yake bado, ni mdogo sana. Hizi ndoa zina changamoto nyingi. Huko kwenye ndoa ataenda kufanya vitu gani? Eh? Na wewe dada yangu umekaa hapa kweli unaniambia kwamba Ruth ameolewa? Sis, usitake tukosane bwana. Hebu twende huko mtoto alipo. Haiwezekani. Ni kwa nini? Ni mjamzito? Eh? Ni mjamzito?
Anaruka na njia. Sasa nimfanyeje? Nimempeleka kwa mumewe Kasuku. Najua huko alipo huyo anko wako. Sasa hivi mashavu yamemtutumka kwa kulia.
Sikuelewi dada yangu. Hebu tukae unielezee vizuri. Nikimwambia mke wangu Chantel atashangaa sana. Mke wangu, naomba uniogeshe. Najisikia vibaya, siwezi kuoga. Unajua kabisa mimi kwa hali yangu ilivyo, kiukweli nahitaji msaada wa hali na mali. Nashindwa mimi mwenyewe. Umenileta hapa bafuni, umenitelekeza hapa na ukaondoka. Tafadhali naomba uniogeshe niweze kutoka hapa. Kwa nini unanifanyia hivi? Sijawahi kukufanyia jambo lolote baya. Tafadhali nisaidie, nisaidie. Sina msaada mwingine zaidi yako, na unalijua hilo. Najua nimekuwa mzigo. Nilikuoa ili uje upate furaha, sikukuoa ili uje uteseke. Tafadhali naomba nisaidie. Hali yangu kama unavyoiona, nimeshachoka kukaa kwenye hichi choo. Naomba uninyanyue, unitoe hapa tafadhali.
We babu, kwani vipi? Yaani unachonitia hapa nije nikutoe hapa chooni? We unashindwa kutoka? Jiburute wewe utoke. Kuoga sikuogeshi. Nimechoka kuogesha watu wazima. Huna ndugu wewe? Huna ndugu wa kwenu? Watu hushia matatizo yao na ndugu zao. Umesikia? Mimi hukunioa nije nibebe vitu ambavyo vimepata ajali hata mara moja. Tafadhali niache kuangalia series yangu kule, yaani yaenda kasi, moyo wanipiga, nije nikae nabebana na watu wazima eti na kuogesha. We bwana vipi? Kwani ulinileta mie msaidizi wa kazi? Waite ndugu zako hapa mliokuwa mnakula stare. Kwanza ulisema ulishaoa, si ndio? Mwite ex wako aje akufanyia usafi, kwa sababu yeye ndo kakuacha kwenye hali hii. Mawazo mawazo kugongwa. Mnajua wenyewe nyinyi. Mimi niache bwana, ni mtoto mdogo bwana, mtoto mbichi, nahitaji mapumziko. Unanielewa?
Mke wangu, kwa nini unanifanyia hayo yote? Mbona mimi nimekupenda tu Clara. Mbona haya yote yanatoka wapi? Unajua kabisa siwezi kutembea mwenyewe. Unajua napoteza balance, na hivi vidonda nilivyokuwa navyo Siwezi kiukweli kuoga. Mke wangu tafadhali, najua kwamba nakupa majukumu makubwa. Ndugu zangu ni wewe. Sasa unaponikataa katika kipindi kama hichi inakuwa ni ngumu kidogo. Tafadhali nisaidie mwenzio, nimechoka kukaa hapa, naomba nisaidie. Nikipona hata mimi pia nitakujali, kwa sababu utakuwa umenijali katika wakati wa matatizo. Nisaidie bwana, nisaidie ndugu yangu, nisaidie.
Ukipona nitakuona we, ama utakuwa unakula na wakwenu. Sikiliza nikwambie Sebastian. Baba, unashindwa kujitutumua, unafikiri kwamba mimi nitakaa hapa eti na kubembeleza. Sina huo muda. Kunioa ushanioa, ndani ushaniweka. Kwa hiyo sina kitu kingine chochote ninachohitaji zaidi ya chakula hapa, nisogeze maisha. Eh? Na kama unafikiri kwamba mimi naweza kukuzalia mtoto hata mmoja, labda utafute pesa tena utafute sana. Maanake kwa hivi ulivyokaa kama mzoga ndugu yangu, sioni na sielewi. Unanisikia? Mimi sijaja kulea mtoto mtu mzima. Nimekuja kwa mume, nipate raha, nifurahishwe, niletewe mizawadi na nini. Sijaja kwako wewe mlemavu. Unanisikia vizuri? Tafuta wa kwenu uliye nao, sio mie.